Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Hawa ndo maulama wetu. Asema Abbas si wa kuzungumza naye kwenye hadhara na mivyombo inanichukua. Nataka Abbas aje hapa. Kama ni kweli anataka kufanya kampeni ya kusaidia walimu wa madrasa na madrasa zao, aje hapa, atakuta faili limeandaliwa, utakabidhiwa kaka yangu, na Allah atakuwezesha, Allah atakuwezesha, utaacha legacy. Kwa hiyo hivi sasa ni wakati wako sasa Sheikh Abbas uzungumze, maana umeambiwa utakuja hapo, ukimaliza hapo utamkaribisha bwana mkubwa tena afunge hadhara hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Mheshimiwa Mufti Tanzania Dr. Abu Bakar bin Zubair bin Ali na Sheikh Mkuu Mheshimiwa Sheikh Muhammad bin Khatib Kigoda, Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Yusuf Subqi mwenyeji wetu, waheshimiwa mashekhe ambao tayari taarifu ishafanyika, kipenzi chetu Sheikh Muhammad kusoma maktaba yenye kutembea, jina hili nilimpa katika busati la Mtoro. Mheshimiwa Mufti, nilikuwa na mengi ya kusema, lakini muktadha alhali nakataa. Katika jambo pia uangalie na watu, inawezekana watu wanazungumza wanafanya hivi tu, kumbe wanasema maliza maliza maliza. Wanafikiri pengine wanaitikia naam naam, kumbe wanakuja ishara za kwamba maliza maliza. Lakini kwa kuwa tupo hapa mahala penye ilmu, maneno yangu mimi ni mawili tu katika jambo ambalo linampa mwanadamu thamani, ikapatikana ile hadithi udhkuru mahasina mautakum, ukaitafuta hiyo ili uipate, basi hakuna kama ilmu, hakuna kama ilmu. Wewe tunatafuta utajike vizuri kwa wema ukiwa katika maisha ya kidunia, baada na baada ya kufa, hakuna kama ilmu, na hakuna kitu ambacho chafaa kuangaliwa kama elimu. Na kwa dunia ya sasa hakuna kitu kinachopuuzwa kama elimu, na ndio mkaona ulimwengu umefika hapa ulipofika. Wajinga ndio wasemaji, wajinga ndio wasemaji. Alafu tazama Mwenyezi Mungu alivyowapa taufiki hawa watu kutokana na ule ujinga wao, wafuasi wao wamekuwa wengi. Wafuasi wa hao wajinga wasiotaka kusoma wamekuwa wengi, na dunia ndio inavyotaka sasa hivi. Kwa hiyo ilmu haina nafasi. Kwa hiyo hapa mahala sasa pamestahiki kutazamwa, kwa sababu panatengeneza wanawachuoni. Katika jambo mojawapo lilinifurahisha, kadhi wa nimemuona wa mkoa wa Pwani. Hii ndio haki ya wanafunzi wote na kuhusieni, kila mahala mtakaposoma rudini pakiwa pana shughuli, waangalieni walimu zenu waliokusomesheni, mtapata futuhu za maisha yenu sana. Hao wamekamata mikono ya baraka ya maisha yenu. Mwenyezi Mungu atakulipa na walimu wengine wote ambao mmesoma hapa. Kwa kuwa muda umekataa, nasi hii spika hii ina mdudu mbaya sana, kwamba kila ukija tayari vitu vinafunguka huko, lakini lazima tuchunge nidhamu za wakubwa wetu na walimu zetu. Niseme tu kwamba insha Allah macho yetu yatapatazama hapa. Mheshimiwa Mufti, ubabaishaji wa kielimu, kuna mtu mmoja alikuja kwangu kule, nataka hutuba ya Ijumaa, nataka hutuba ya Ijumaa. Sikiliza, nataka hutuba, kama nataka hutuba ya Ijumaa. Kila nikimwambia subiri bwana, Sheikh nifanyie mipango na nimepata hutuba. Nikasema huyu kwa nini atafuta hutuba ya Ijumaa huyu? Nikasema ngoja kidogo. Haya, nikamuuliza swali sasa la kifiki. Haya, ikiwa wewe unataka ndio umeshasimama kwenda hutuba ya Ijumaa au unaswalisha pale, umefika raka ya pili, hujui kama uko katika raka ya kwanza au ya pili, au vile vile imekutokea dharura, Udhu umekutoka unafanyaje? Akasema uchuna tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.